Sema hayawi hayawi mwana amekuwa. Kama ambavyo unaona nyuma yangu mabasi tayari yameshapaki, ni mabasi mapya kabisa ambayo yameshafika jijini Dodoma. Mabasi haya pia yamezalisha ajira kwa vijana wengine. Tunzao tukajionee ni kitu gani ambacho kipo na cha kiutofauti kabisa katika mabasi haya. Kama wachezaji wa Everton walifika afu wakapanda haya, kwa nini wewe usipande haya? Twenzao. Yeah, mimi naitwa Fadhili Komba. Tuzungumzie swala zima la utunzaji wa mazingira. Imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa baadhi ya watu wengi sana. Wanasema tunza mazingira, mazingira ya kutunze. Lakini pia wanasema kwamba nyumba ni choo. Unaweza kaa na nyumba alafu choo cha mawenge, basi hiyo sio nyumba. Sasa hiyo imedhihirishwa katika mabasi fulani hivi ya Shabiby Lines ambayo yamefika Dodoma. Mabasi haya yana vyoo, huwezi amini. Kuna choo, kuna friji, kuna skrini kama wewe ambao unataka kubofya bofya. Twende nikakujuze hapa tunazungumzia utunzaji wa mazingira. Tuanza uone jinsi gani mchongo mzima umekaa. Makawa kama ilivyo ada, tayari mabasi yameshatia maguu Dodoma na tumeona, na sasa hivi tupo katika moja ya basi la kibabe sana la Kinyamwezi. Lakini nipo na muhusika hapa, atakwambia anaitwa nani na anahusika vipi kwenye mabasi haya ya Shabiby Line. Tupo naye hapa, twenzao. Heshima yako mkuu.
Ya, safi bwana. Habari za saizi?
Salama kabisa. Kwa majina?
Majina yangu naitwa David Lusingo. Mimi ni manager operation wa kampuni hii. Ya kwanza nashukuru kwa ujio wenu. Nashukuru kwa ujio wenu kwa sababu sisi tuko kwenye kuadvertise magari yetu haya mapya ambayo yamekuja, na ili tuweze kuwaeleza Watanzania kwa ujumla wake kwamba ni aina gani ya magari ambayo tumeleta katika awamu hii, kwamba kiuhakika tumezidi kuendelea kuboresha. Tumezidi kuendelea kuboresha kuleta magari ambayo ni ya kisasa na yenye viwango vya juu kabisa. Gari kama hii tuliokaa ni VIP class. Hii ni gari ambayo viwango vyake ni vya juu sana. Plan ya siti zake kama unavyoona ni 1x2 na kila siti ina TV yake. Hii gari ina huduma nyingi mbalimbali tofauti, ni tofauti na magari mengine yote ambayo tumekwisha kuleta kipindi cha nyuma. Gari hii sasa hivi imeongezwa, kuna mashine za kuchemsha kahawa. Watu wanaposafiri wanakuwa wanapata kahawa ndani ya gari. Gari hili sasa hivi ina wifi zimo humu ndani, unakuwa una chat na kufanya mambo yako, unaiona dunia kwa ujumla jinsi inavyoendelea. Pamoja na yote, gari ina huduma ya friji kwa ajili ya kuhifadhi vinywaji ambavyo abiria wanapata baridi wakiwa safarini. Hii ni aina ya friji ambayo tunaitumia ndani ya gari hizi, ambayo ina uwezo wa kuhifadhi maji na kila aina ya kinywaji ndani yake. Inapoza vizuri na muda wote abiria wanapata kinywaji ambacho ni baridi kabisa. Kwa hiyo hatuna haja kama magari mengine wanatumia makula box kwa ajili ya kuhifadhia vinywaji, lakini sisi gari zina, hii ni special order na ndio maana imetengenezwa katika ubora huu ulioko hapa. Ni kubwa na imekwenda mpaka kule, kwa hiyo inaweza kubeba soda na maji, na hata abiria labda uko unahitaji huduma yoyote ya kuhifadhiwa kitu chako ambacho kinahitaji ubaridi, bado huwa tunalifanya hilo pia. Kwa hiyo tunaomba abiria walielewe na tunawakaribisha sana. Pamoja na yote, gari hii ina mikanda, self belt ambazo ni automatic belt. Ni zile ambazo ukitumia na mara unapotoa basi unajirudisha yenyewe. Ni aina tofauti kabisa ya mikanda ambayo imeboreshwa kwenye gari hili hapa. Pamoja na yote, nadhani sasa hivi una uwezo wa kuchagua kile ambacho unakihitaji kukiangalia katika TV ambazo iko mbele yangu kama hii, na mwenzangu pia naye akawa anaangalia kingine ambacho kinaweza kikamfurahisha, akaona safari yake inakwenda vizuri na kuwa hana shida yoyote. Naam.
Mabasi ni aina gani? Kwa sababu kuna China, kuna tofauti tofauti ya kampuni ambazo zinatengeneza mabasi.
Ya kampuni yetu inatoa mabasi aina ya Yutong. Kuna kipindi mkurugenzi wa kampuni hii Bwana Ahmed Shabiby alijaribu kutoa mabasi mengine aina nyingine ya kampuni nyingine ambayo ni Sunlong. Hizo ni katika hali ya kutaka kuangalia ubora uko wapi zaidi. Na hizo ni VIP ambazo zinatumika kwa sasa, zilizokuwa zikitumika mpaka sasa kabla hatujaleta hizi. Lakini pamoja na hayo bado tukuja kugundua kwamba Yutong ni bora zaidi kwa sababu zimeboreshwa. Zimeboreshwa zaidi tofauti na zile za mara ya kwanza.
Ukijaribu kuangalia hata system charging hizi za gari hii ni tofauti na za magari yale yaliyopita. Kwa hiyo hiyo tumeweza kugundua kwamba Yutong ina ubora zaidi kuliko zile Sanglong ambazo tulizinunua kwa mara ya mwisho.
Mtazamaji sasa hivi ambaye anatazama angependa kujua kwamba tayari gari mpya zimeingia, ruti zake zipo vipi katika mpangilio wa ruti, mikoa, nini,
Nashukuru. Tunapenda kwanza tutambulishe ruti mpya ambazo tunakwenda kuzianza hivi karibuni. Kwanza kabisa tutakuwa na ruti ya kutoka Dodoma kuelekea pale jijini Nairobi. Hii ni ruti ambayo gari itakuwa inaondoka hapa saa 12 asubuhi. Tutapitia mikoa ya Babati, tutapita Arusha, then tutaenda Namanga na mwisho tunamalizia mpaka Nairobi. Hii ni ruti ambayo mkurugenzi amejaribu kuangalia na akaona kwamba sasa kuna umuhimu wa kufanya connection kati ya nchi na nchi. Ingawa pia tuna mpango, nadhani miezi inayokuja tupeleke gari pia Kampala, Uganda. Hiyo yote ni plani ya kampuni ili tuweze kutanua wigo wa kampuni hii. Pamoja na hayo, ndani ya nchi tumeongeza ruti nyingine mbili tofauti. Tutakuwa na ruti ya kupeleka gari Tunduma, Tunduma kuja hapa Dodoma, alafu tuna ruti ya kutoka hapa Dodoma kuelekea Songea. Sasa lengo la kampuni ni kujaribu kuunganisha mikoa yote ambayo inapakana na Dodoma, kuweza kuunganisha waweze kufika makao makuu kwa urahisi zaidi. Na hiyo yote tunamuunga mkono Mheshimiwa John Pombe Magufuli, kwani ili watu wasiwe na malalamiko kwamba jamani, kwenda makao makuu kuna usumbufu, kuna nini. Hilo swala tunataka tulifute mawazo hayo kwa Watanzania walio wengi, watambue kwamba Shabiby ipo na Shabiby ina malengo ya kwenda kila mkoa ambayo inazunguka makao makuu ya serikali hapa.
na mpangilio wa bei gari hizi VIP na zile na hizi gari zingine upoje?
Ya bei zinategemeana na aina ya gari. Kwa mfano gari nilivyosema, kama hii gari tuliyokaa hapa, hii ni gari ambayo ina siti 1x2, plan yake kama mnavyoiona. Ilaza siti hii vizuri kabisa na nikawa umelala ukiwa comfortable na unaifurahia safari yako. Na mimi ninapokuwa nimelala hivi, usitarajie kwamba abiria wa nyuma yako utaweza kumpa usumbufu wa namna yoyote, kwani siti zimekuwa adjusted katika viwango vinavyotakiwa. Unaniona kama nilivyo, ninafurahia safari yangu, na hata wa nyuma yangu akilaza siti yake bado hawezi kupata shida yule aliye nyuma yake. Kwa hiyo ni gari ambayo ni very comfortable, unaenjoy unaposafiri na unakuwa na uhakika wa safari yako. Naendelea kusema tunawakaribisheni Watanzania wote kwa ujumla, tuje tuweze kuyatumia haya mabasi ya Shabiby, kwani ni mabasi pekee ambayo yana ubora uliopitiliza. Na kwa ziada tunapenda labda niwakumbushe Watanzania, gari hizi zilitumiwa na ile timu ya Everton ambayo ilikuja mwaka ule. Ni gari pekee ambayo waliogundua ina uwezo ya kubeba wale wachezaji wa kimataifa. Kwa hiyo kama timu kubwa zile zinatumia usafiri kama huu, ni kuonyesha Shabiby ina viwango. Hii gari nauli yake ni shilingi 37,000. Imekuwa tofauti kidogo na ile VIP ambayo tulikuwa nayo mara ya kwanza, nauli yake ni 35,000, kwa sababu kuna vitu ambavyo vimeongezwa ubora zaidi humu. Kama nilivyosema, kuna mashine zile za kahawa, system za charging zimebadilika, wifi imo throughout. Kwa hiyo hiyo ndio imeweza kusababisha kuongezeka kwa nauli hiyo. Na haya magari sio kwamba na mengine tulionayo nayo pia ni mazuri vile vile, kwa sababu ni gari ambazo ni 2x2 plan ya city, na gari zina choo pia. Hizo gari nazo kwambia 2x2 zina choo ndani pia, zina friji ndani pia. Kwa hiyo na siti zina nafasi kubwa tu kati ya mtu na mtu. Kwa maana hiyo bei zinatofautiana kutokana na muundo wa ile gari. Kwa mfano kama nilivyosema, nauli ya gari hii ni 37,000 na tuna VIP ambayo inaondoka saa 4 kamili. Sasa hivi tumebadilisha, kuna mida miwili. Hizi VIP zina mida miwili. Kuna muda ule wa saa 4 kamili ambayo hiyo gari itakuwa nauli yake ni 35,000. Alafu saa 4:30 gari hili ambalo tunaongelea nauli yake itakuwa ni 37,000. Kwa hiyo na haya magari mengine ambalo labda lile lenye choo lenye 2x2 lile nauli yake ni 25,000. Hivyo ndivyo nauli zetu tunavyojaribu kuzipanga, ingawa hizi nauli ninazozitaja sio nauli za serikali. Hizi ni nauli rafiki kabisa na Watanzania wote ili waweze kupata huduma yetu kiurahisi. Naam.
Amesema kwamba kuna ruti ya kutoka Dodoma mpaka Nairobi. Unaweza pia ukawa wa kwanza wewe kusafiri na basi ambayo nzuri kabisa kama ambavyo unaona. Mimi naweza nikaa na flash yangu nikapachika hapa nikasikiliza mziki mzuri kabisa ambao ule naohitaji mimi, sababu kuna matundu hapa pia ya kuwekea headphone na earphone kama hivyo ambavyo unazidi kuona. Mambo mazuri Shabiby anazidi kuyafanya ndani ya jiji la Dodoma. Ni moja kati ya kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Sasa hivi ni kazi tu, na kufika kwa magari haya kumeshatengeneza ajira kwa vijana wengine. Nataka nijue huduma zingine ambazo zinapatikana katika gari hizi za vinywaji.
Huduma ni tunatoa huduma nyingi. Kwanza kuna huduma ya vinywaji baridi, tunatoa soft drinks, tunatoa maji, tunatoa biscuits, keki, pia tunatoa tofi. Hizo bites kwa ajili ya kumfanya tu abiria aweze kuenjoy safari yake. Na tulikuwa tunatarajia baadaye, hapo baadaye tunawaza kuwa tunatoa lunch box. Tutatoa lunch box ambayo itakuwa ina kupunguza vile vituo njiani. Nia kubwa ni kutaka kuboresha tu kwamba hizi gari zisiwe na vituo njiani. Pamoja na hayo, kama ulivyoona gari ina choo pale, choo kizuri cha kisasa ambacho kinapata service zote. Hii ni aina ya choo ambacho kinatumika ndani ya basi hili. Ni choo ambacho nadhani unaweza ukakiona mwenyewe, usafi uliomo ni wa viwango vya juu kabisa. Kuna dustbin iko pale pembeni, kuna kioo hapa kwa ajili ya kujiangalia, yani kujiangalia unapokuwa uko ndani. Na hapa kuna sehemu ya kutundika kama umevaa suti. Basi hii ni enga ambayo unaweza ukatundika koti la suti au nguo yako nyingine yoyote ili uweze kuwa kiusalama zaidi. Kwa hiyo na ni choo nacho ni full air condition ndani humo. Kwa hiyo kiko vizuri na kina ubora unaotaka. Kwa hiyo hiyo ni moja ya huduma. Na hii tumejaribu, tulipata maoni ya watu wengi kwamba wanaomba magari mengi yetu yawe na vyoo, kwa sababu hii tunasaidia sana watu ambao wanakuwa na matatizo ya kisukari. Sasa badala ya kusimama kila kituo kwa ajili ya watu kuwapa huduma ya labda kupata kuchimba dawa, kwa hiyo huduma zote zinakuwa zinafanyika ndani ya gari. Na ndio maana unakuta gari zetu sisi zinakwenda kwa wakati. Tunakuwa hatuna vituo vingi njiani kwa ajili ya kushusha au labda na watu kupata huduma ya kupata huduma ya kuchimba dawa njiani, kunakuwa hakuna. Watu wanapata huduma ndani ya gari na kila kitu kinakuwa kinakwenda sawa. Naam.
Kabla sijamaliza, tutofautishie kampuni zingine ambazo inawezekana huenda ulishawahi kufanyia kazi wakati huo unahangaika hangaika ujana na kampuni ambayo upo sasa hivi.
Mimi kwanza katika kampuni na zaidi ya miaka 20 sasa.
Hongera yako hizi.
Nikiwa na kampuni hii, nataka nikwambie ukweli. Shabiby ni kampuni ambayo imejipanga vizuri. Yaani inakushawishi na inanishawishi mimi kama mfanyakazi, yani niendelee kuwepo ndani ya kampuni. Na ndio maana kufanya kazi miaka 20 kwenye kampuni sio, it's not joking. Ni muda mrefu. Sasa na hiyo ni kutokana kwanza mmiliki wa kampuni anatujali sana wafanyakazi. Anatujali wafanyakazi, anahakikisha kwamba kama kuna mtu ana shida yoyote ile ya kijamii au ya kifamilia, kwanza anaiweka sawa kwa wakati. Ikiwa ni pamoja na kusomesha vijana wetu kwenye shule ambazo zinaeleweka. Hizo ni huduma ambazo tunazipata kutoka kwenye kampuni. Kwa hiyo kampuni nyingine haya mambo huwezi ukayapata. Kwanza wamiliki wa makampuni mengine, kwanza hata kuonana naye, yani uweze labda kumwambia matatizo yako na vitu kama hivyo ni kazi. Lakini sisi tunashukuru mkurugenzi wetu ni mtu ambaye ni very friendly na wafanyakazi, na tunakaa naye, tunamshirikisha mawazo yetu na vitu kama vile. Kwa hiyo sishawishiki kwenda kufanya kazi kampuni nyingine.
La mwisho la kuambia wale wote ambao wanaipenda Shabiby na ambao wanaendelea kusafiri na basi za Shabiby Line, kama una chochote pia cha kumwambia, cha kuongezea, ni wakati wako sasa.
Ninapenda niwaambie Watanzania wote kwa ujumla kwamba kwanza nataka niwakaribishe Shabiby na ninawashukuru Watanzania wote kwa kutuunga mkono. Unajua biashara kama hizi lazima unapata support. Hizi gari na vitu ambavyo na huduma tunazotoa zinahitaji watu. Sasa kama hamtakuwa close na watu, ina maana mtajikuta hamna chochote ambacho mnakifanya tofauti. Kwa hiyo tunawashukuru Watanzania kwa ujumla kwa kuendelea kutupa support, na pia tunapenda watambue Kwamba kampuni nje ya usafirishaji wa abiria pia tumebobea sana kwenye usafirishaji wa vifurushi pamoja na parcels. Tunasafirisha mizigo mikubwa na midogo kwa gharama nafuu kabisa, na viwango tunavyovitumia, security yetu ni kubwa. Na ndio maana unakuta sasa hivi tuna wateja wengi sana wa kusafirisha mizigo. Kwa hiyo hilo nilikuwa napenda niwakaribishe. Tuna vituo vya mafuta sehemu mbalimbali, tuna hoteli. Kuna hoteli tunayo ni ya kampuni, ni Morena Hotel. Ni ya kampuni ya Shabiby, na kuna hoteli nyingine ambayo iko Morogoro naye pia ni tawi la Morena Hotel hii hapa Dodoma. Kwa hiyo kampuni inajihusisha na mambo mengi ya kiuchumi. Kwa hiyo tunakaribisha watu kutoka sehemu mbalimbali, wale wenye viwango. Maanake kampuni haichukui tu watu from nowhere. Lazima tunachukua watu ambao wenye viwango vinavyoendana na kampuni jinsi ilivyo, ili tuweze kupata support zao, tuweze kupata idea zao, ili tuweze kusukuma gurudumu la hii kampuni. Naam.
Mazuri ameyaeleza na kila kitu utazidi kujionea endapo kama wewe pia utakuwa na support kampuni ya Shabiby Line. Mimi nimependa magari mazuri, afu nimekula ruti kidogo hapa town Dodoma, nimejionea pia uzuri wake. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Tuendelee kusupport. Mimi kesho kutwa naenda zangu Nairobi na Shabiby Line. Nimetoka kupiga story na Devi ambaye yeye ni msimamizi mkuu wa mabasi haya ya Shabiby, na imani mengi na mazuri amekuelekeza. Sasa utofauti wa basi hili tena, nimeingilia mlango ule kule, natokea mlango huu, kwa sababu basi hili halihitaji purukushani kubanana banana. Ukiingia una relax wewe kama wewe. Au vipi? Mimi naitwa Fadhili Komba, nyuma ya kamera ni director Abi Absalom Martin aka Abi the Boy, lakini pia yupo na France aka Mkushi. Mimi naitwa Fadhili Komba. Tucheki kwenye Instagram, andika Uhondo TV underscore online. Mchezo tunaocheza wenyewe.